Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So, bado tupo kwenye darasa letu lile la beginner friendly, na kwenye topic yetu ya leo tunaenda kujifunza namna ya kupaka foundation. So, nitaonyesha step by step za wewe kujitengeneza uso wako.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Kabla hujaanza kupaka foundation, kitu cha kwanza cha muhimu ni kuhakikisha umepaka moisturizer kwenye ngozi yako. Moisturizer inaweza ikawa lotion au hata mafuta ya nazi kama ndo unayotumia, au mafuta ya Vaseline, hata korogo kama unapaka, we paka tu. Hakikisha umepaka mafuta yako ya kila siku kwenye ngozi yako. Lakini pia kuna kitu cha muhimu ambacho hutakiwi kukisahau, nacho ni primer. So mimi nitaenda kupaka primer yangu na ninatumia primer hii hapa ya Black Opal. Primer nyingi ni moisturizing primer, kwa hiyo hakikisha ngozi yako haina mafuta, sio zile ngozi za mafuta. Kama ngozi yako ni ya mafuta, basi hizi primer zitasababisha wewe utote mafuta zaidi ya yale ulionayo. Kwa hiyo kama ngozi yako ni ya mafuta, hakikisha unapaka zile mattifying primer. So nimeshapaka primer yangu na nimehakikisha imesambaa. Wakati naendelea kukauka, nitachukua foundation yangu, na mimi leo natumia foundation ya Fit Me namba 330, na nitatumia sponge kupaka foundation yangu. Hakikisha sponge yako ni laini, kwa sababu ikiwa ngumu haita blend vizuri foundation yako. So kama hauna sponge ambayo ni laini, ni bora utumie brush. So na blend foundation yangu kama mnavyoona, sifanyi kudrag, nina tap. Na unapokuwa kwenye sehemu hizi za pua, hakikisha hauweki product nyingi, kwa sababu ni rahisi kukatika na foundation yako itaharibika. Kwa hiyo tuzoom ili muone vizuri. Jitahidi sana kumatch foundation yako, kwa sababu nina uhakika hutaki kuonekana kama vile umevaa maski. Kwa hiyo jitahidi foundation yako imatch. So foundation yangu niliyopaka leo haina full coverage, kwa hiyo kama unavyoona vikovu vyangu kidogo bado vinaonekana, lakini kama wewe unataka iwe full coverage, unaweza ukarudia zile sehemu ambazo unataka ziwe covered zaidi, ukarudia kupaka foundation kama mnavyoona hapo.
Imezidi kuficha yale makovu, na hakuna foundation ambayo inaweza ikaficha kipele. Hilo liwe wazi. Foundation inaficha makovu, inaficha weusi, lakini kipele ni kitu ambacho kimevimba, hauwezi kukiziba. Sawa? Asije mtu akakwambia hey, foundation yako mbaya, mbona kipele kinaonekana? No. Hata hao mnawaona watu wa Marekani huko na Ulaya, nchi zilizoendelea, ambao wameintroduce hizi makeup, bado wao wenyewe vipele vinabaki. Msiongopwe na hizo editing za kwenye maphotos hizo za photoshoot. Mtu kama ana kipele, always kipele kitabaki kuonekana, lakini kovu, kama una foundation ambayo ni full coverage, basi litazibwa. So hapo tayari ninakuwa nimeshapaka foundation yangu. Baada ya hapo ninaenda ku highlight uso wangu, na ku highlight unatumia concealer ambayo ni nyeupe kuliko ngozi yako. Mimi nitatumia concealer zangu hizi za Levi. Natumia zote mbili kwa sababu napenda chini ya jicho kuwe kweupe, lakini huku mwishoni inapoishia concealer kusiwe kweupe sana. So nitapaka kidogo hapo, hii ambayo ni nyeupe sana. Alafu sehemu zingine nitapaka ambayo ni nyeupe lakini sio sana. Na concealer zina tabia ya kukauka haraka kuliko hata foundation. Kwa hiyo ukipaka ni bora unapaka na kublend concealer yako, kwa sababu sio mzoefu, ni beginner. Kwa hiyo ikija ikiganda hautaweza kuiblend vizuri. Na always blend kwenye chini ya jicho na sehemu yenye ncha. Usiblend na huku kwenye duara, kutaharibu muonekano wako. So baada ya kublend concealer yetu, nao tunaenda kuiset hiyo concealer, na ninatumia loose powder hii hapa. Unachota poda yako kama hivyo, alafu unapuliza ile itakayokuwa imezidi ili isije ikajikusanya hapo kwenye macho. Alafu una tap. Baada ya kumaliza kuseti concealer yangu, kwa sababu mimi sipendi kucontour kwa kutumia concealer, huwa napenda kufanya powder contour. Ninaenda kuseti uso wangu na poda ambayo inafanana na ngozi yangu, na hii ninaseti uso wangu wote, sehemu zote hadi zile ambazo nimepaka concealer. Baada ya kumaliza kuseti uso wangu, nachukua poda ambayo ni daka kuliko skin tone yangu, ninaenda kucontour uso wangu. Kucontour kunasaidia kuongeza shape nzuri kwenye uso, kwa sababu Unapopaka foundation uso unakuwa flat, so unapokuja kucontour na kuhighlight kunaleta shape kwenye uso wako. Kama mnaweza mkaona tofauti huku na huku. Baada ya hapo nitachukua brush ambayo iko angled kidogo, hii nitaenda kucontour nayo kwenye pua. Unachora mstari kisha una blend. Guys, jamani, video yangu imeishia kati. Kamera ilizima, mimi sijui kama imezima mwenzangu. Nimeendelea zangu, kumbe ilisha stop kurekodi, mimi nimeendelea zangu kujicontour na nikijua kwamba inaendelea kurekodi, kumbe ilikuwa hairekodi. Nilimalizia tu kupaka contour yangu kwenye pua, vile vile nilikuja kupaka highlighter sehemu za mashavu ambako nilitumia shade hii hapa. Nimepaka sehemu hizi za mashavu yangu kwenye cheekbones, nimepaka kwenye mdomo, kwenye pua na kwenye forehead kidogo. Halafu nikaja nikatumia blush hii hapa na brush yangu hii hapa nikapaka kwenye mashavu yangu, na hapo ndo tumepata muonekano huu hapo mnauona. I hope mmeenjoy video yangu ya leo. Kama mmeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile msiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Pia kwa chochote ambacho unatamani kukiona mimi nakifanya, basi comment hapo chini, mimi nitafanya kwa ajili yako. Until next time, tutaonana tena kwenye video nyingine. Bye.
Every single